Shoga yangu, dunia imeisha. Sikia Mike, wale si mtu na dada yake wale. Jamani, dunia simama nishuke.
Nani amenishuka sho?
Mbona hata kutuharibia kijiji wale?
Yaani siamini ninachokiona katika macho yangu. Ama kweli.
Yaani kwa jinsi hapa nilivyokuwa wa moto, friji langu lilivyokuwa bovu, nyaya zote zimeliwa na panya.
Mhm, unataka kufanyaje? We.
Nikitoka hapa kwa mama yao naenda kumwambia
Ehe. Shoga yangu, ni kwa nini usiachane nayo hayo mambo? Wewe yanakuhusu nini?
niachane na eti nusu watu wanafanya hadharani, wao hawaoni aibu. Hivi kwanza nikuulize, yule mkaka umuone alivyokuwa kizuri kaka cha watu mwenyewe kidogo dogo, afu ndo anatembea na dadake, sura yenyewe mbaya dadake
Uone kama itakuwa ni hatari shoga yangu.
yenyewe. Hiyo tena tutajua huko baadaye. Aya, ukitaka kupeleka umbea tuongozane, kama utaki baki upo,
Ah, kwani mimi mwenzio siendi.
unaenda uende,
Mambo hayo mimi hapana. Siendi kabisa.
unajifanya shia kumbe mbea.
Na wewe nini unamkalia hivyo kaka yako? Eh?
Mama, kwani shida iko wapi? Mimi si kakaangu, kwani nikimkalia hivi kuna tatizo gani?
Ah, haipendezi huyo kaka yako bwana.
Umefikiria vibaya tena tena.
Acha nimkalie, nipige picha na yeye, maana naona tena maneno Anapozi mamako.
Weka pozi sasa. Hayo macho sasa.
Sasa hapo.
Odi. Karibu.
Karibu.
Naona familia mmefurahi.
Eh, tumefurahi mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba za leo.
Salama, sijui wewe hapa.
Salama tu, karibu.
Asante. Nakuwa na upo na mwanao na mkweo.
Mkwe wangu?
Mama bwana, mimi sio mkaaji. Nimepita tu nikusalimie mamangu.
Aya, karibu.
Haya.
Hivi nyewe mmemuelewa huyo?
Mama wewe, mtu kama yule anakupa wasiwasi? Mbea wa kijiji. Nani asiyemjua hapa kijijini?
Afu usichokijua mama, yule mdada alikuwa ananitaka. Nimemkataa. Mimi siwezi kutembea na watu kama wale. Mimi mwanao nishakwambia kabisa, mimi mpaka niende town ndo naoja hapa na mchumba, nikuletee mchumba kasimama.
Sasa
Sio mademu wa kijijini alikuwa ananitaka yule. Fitina fitina tu.
maneno yote yamemtoka, ile fitina. Haya.
Alafu umependeza, yuko kapelo kama yako. Oa. Kumbe mtoto Dika ashatoa ngoma nyingine.
Ngoma ipi? Cheki sasa. Ah, hiyo imetoka mwanangu, hiyo hujaiona hiyo?
Sijaiona.
Ah. Na unatumia simu kubwa na.
Babu, sio mchezo.
Umeiona mbona? Sema mwanangu, hiyo kuna kipande fulani hivi. Au mshikaji anajua sana.
Ah, wewe
Huyo ana
Mahisamu wa kijiji hao. Mambo zenu?
safi tu mambo.
Mwahisamu wa kijiji. Samani RIZI.
Kila samani.
Hivi wasichana wote hapa kijijini haujawaona mpaka ukatembea na dada yako? Eh?
Dada, samani. Unapoendea unavuka mipaka. Sawa? Kuhusu suala langu mimi la mapenzi na yule binti, naomba sitaki mtu alifuatilie. Na isitoshe, mimi yule sio dada yangu. Sawa?
Wewe RIZI, hebu sikie nikwambie. Inawezekanaje yule asiwe dada yako wakati mnaishi naye mji mmoja? Eh? Hivi kwanza wewe RIZI nikuulize. Kijiji chote hiki hujatuona wasichana. Kwanza huko unaona mimi na rafiki yangu hapa Masha. Hatujaolewa.
Kwanza asojua kama wewe na yule ndugu nani? Yule bi kuja na watoto wao wawili, yule mkubwa wewe mdogo. Asojua nani? Acha
Wewe
Kweli?
uchafu.
sikiliza basi. Sikiliza, sikilizeni nyi wadada. Mimi yule sio dada yangu. Hakuna mtu atakayeendelea kufuatilia penzi langu mimi na yule mdada.
Ehe.
Atakayeendelea kufuatilia penzi langu mimi na yule mdada.
Kumbe huyu hana aibu eh? Muone kisura chake.
Oa, Ulize. Ulize. Ah.
Hatari.
Sema ni wadada nyinyi mnazingua nyinyi.
Na wewe nini?
Hamna, mimi
Tunazingua kwa lipi?
Wewe kinachokuhusu wewe
nakuchaneni, nyinyi
Wewe tunazingua kwa lipi?
nini?
Wewe anakuhusu nini?
mnazingua. Mbona
Eh?
Yanakuhusu
mnafuatilia mtu kama
Wewe
nini?
mimi?
yanakuhusu nini?
Wewe ni RIZI. Wewe ni RIZI.
Wewe hii mada yako. Wewe RIZI.
Hamna, nyinyi mnazingua, mimi nakuchaneni
Wewe haya
Tunazingua kivipi
ukweli. Nyinyi
inakuhusu nini
wewe?
mnazingua.
kilichokuuma wewe nini? Eh?
Nini sasa?
Muone kwanza kisura chake. Kwanza kapiga mswaki ndio uje kuongea na sisi huku.
Sio kisura. Nyinyi mnazingua.
Muone minywele yake kama mkulima
Sisi kwani tuongea na yeye?
Haya, chambeni.
mahindi.
Nyinyi kuchamba ndo
Hatukutaki kwanza, mfupi mwanaume gani?
Tena uache shobo.
sawa, chambeni. Ila mimi ndo nakuchaneni, nyinyi mnazingua.
Hatushindani na watu wafupi kwenda huko. Muone bichwa yako.
Kwanza mwanaume mwenyewe wa nini wewe? Mtu hauna six pack.
Namwaya kuondoka.
Na nini?
Acha tu bana.
Niache ndo nini? Sasa uniambie.
Hivi unajua kuna watu wanakela.
Nani kapokea?
Unalikumbuka ile dada aliyokuja siku zile hapa tumekaa na mama?
Si yule mbea wa kijiji?
Kalikuta tumekaa maskani. Anakuja anaanza kuniongelea, oh sijui unatembea na dada yako. Afu kumbe anajua mahusiano yangu mimi na wewe.
Sasa hilo limekupa tabu.
Inipe tabu na nini? Yaani kwamba inipe tabu nikose penzi lako? Haiwezi kutokea hivyo hata siku moja.
Mimi nakupenda wewe.
Hata mimi nakupenda.
Kwa usisikilize maneno ya watu. Yule mbea wa kijiji ana maneno mengi kweli. Mimi mwenyewe sasa hivi niko tayari hata kama mama atatukuta.
Hata mimi mama akinikuta nanuna tu. Mimi nakupenda.
Na nifurahisha wewe mwanaume.
Kanikela.
Hujampiga hata vibao.
Ningemuumiza ila nimeona bora nije kuwa yeye.
Ungempiga hata kibao kimoja kwa ajili yangu. Pole baby, usikasirike.
Custom Sound.
Afadhali nilivyowaona warembo wa kijiji kama mnavyojiita. Kwa hiyo nyinyi ya mimi kuwa na RIZI nyinyi inawahusu nini? Kitu msichokijua, hatuna muda mrefu tunaenda kuoana. Mtabaki sura mmejinamia chini, shu zimewashuka.
Hivi dada, haujisikii vibaya? Hauoni aibu? Wewe RIZI si mdogo wako yule? Eh? Si mdogo wako yule lakini. Asijua kama wewe na RIZI ndugu nani? Yule ndugu yako kione kwanza kipo futu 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 ovyo ovyo.
Namshangaa sana. Cheki alivyoninipeana hadi acha hata space.
Naomba niwaulize swali. Naomba niwaulize swali. Kwani RIZI ya kuwaona nyinyi? Eti kwa taarifa yenu msichokijua kipo kilichomleta RIZI hapa. Sijui mnaelewa, niangalieni vizuri. Kipo kilichomleta RIZI hapa. Sijui mnaelewa.
Hivi wewe muone kwanza ulivyoninipeana kaa kiboko. Huoni haya hapa kijijini kutembea na kakako wewe? Hebu ona haya mtoto wa kike. Hivi wewe sisi ndo wewe si ndo tutakuwa tuite sisi mawifi.
Eti mwenyewe mpenzi wangu. Huoni aibu wewe? Yaani udada alivyokuwa mweusi na sura mbaya, limwili futu futu.
Na ndo tunakwambiaje iwe isiyo RIZI tutampata tu.
Sasa huyu ananiambia mimi sura mbaya. Jamani, sura yangu sina fanana na ushoga yake. Haya, nimenenepeana tukunyema tukunye. Ah, jamani, kweli mimi nimenepeana nepeana. Ama kweli nyani haoni kundule. Hivi nilivyo mimi watajifananisha na wao? Pakunyea napo, pakuongelea napo. Kitu ambacho msichokijua, mimi kuachana na RIZI hiyo sauni.
Niambie kipenzi changu.
Poa.
Niambie.
Sasa baby, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Kwanza niambie utakipenda?
Sawa, nini sikipende? Lazima nitakipenda tu kama ninavyokupenda wewe.
Lakini ni kizito.
Sawa, lakini haiwezi kuzidi wewe.
Sasa mimi sio sawa na hivi bwana.
Sawa, niambie nakusikiliza.